Civic United Front au CUF. Mchakato mzima wa kuchukua fomu ulikuwa ni mzuri, tulichukua fomu, tumepokelewa vizuri hapa NEC, tumechukua fomu na pia baada ya kupewa fomu tukarudi kwenye kata zetu na kuweza kwenda kutafuta wadhamini. Tumefanikiwa, tulitembelea kata kadhaa tukapata wadhamini. Baada ya hapo tulienda mahakamani tukalipia fomu zetu kuwapa na kulipia. Vile vile tulienda kulipia ada kwa ajili ya halmashauri pamoja na hizi fomu za ugombea, na leo tunashukuru Mungu, tangu asubuhi tuko hapa, tumekuja kurudisha fomu hizi na zoezi limeenda vizuri sana, utaratibu umefuatwa vizuri, tumekaguliwa, fomu zimeenda vizuri. Nashukuru Mungu fomu zangu hazikuwa na mapungufu. Kwa hivyo mpaka saa hizi ndio nimetoka kukabidhi. Kwa hivyo sasa naenda kugombea rasmi jimbo la Ukonga na nimejipanga vya kutosha kwenda kutangaza vipaumbele vyangu ambavyo tutavijua baada ya kuwa kampeni zimefunguliwa rasmi, lakini niko tayari kwa ajili ya kinyang'anyiro hiki cha ubunge. Maendeleo ya kweli yanakuja kwa sababu Ukonga mpya itaanza kuonekana. Ukonga mpya tunaenda kuikata. Nimejiandaa vizuri, nimezaliwa Ukonga, nimekulia Ukonga na mpaka sasa mimi ni mkazi wa jimbo la Ukonga. Changamoto kubwa kwa wakazi wa Ukonga, kwanza kabisa ni barabara za ndani. Barabara kuu angalau ina uafadhali, lakini barabara za ndani hususan barabara zetu za kutoka Gongo la Mboto Ulongoni, kutoka Mombasa kuja mpaka Bomba Mbili, kutoka maeneo ya Kitunda Relini mpaka Kivule Msongola, ambayo saizi inaanza kutengenezwa, lakini bado haijafikia katika level ambayo tunahitaji wana Ukonga. Hilo la kwanza. Vile vile kuna miundombinu ambayo sio mizuri sana hususan kwenye madaraja kama Ulongoni, na vile vile kuna changamoto kubwa ya maji safi na salama. Ukonga hatuna maji ya DAWASCO mpaka sasa. Kwa kweli hii changamoto inatusumbua sana wana Ukonga, maanake tunatumia maji yanayochimbwa na visima ambavyo si safi na salama. Kwa hiyo nikipata ridhaa nitaenda kupigia au kupeperusha bendera ya wana Ukonga kwa kwenda kuelezea vipaumbele hivyo kwamba serikali tunaomba watuunge mkono katika hilo, na sisi wana Ukonga tuone kwamba sasa tumepata barabara za kutosha, tumepata maji safi na salama. Pia nitajitahidi kutatua migogoro ya ardhi ambayo inatukumba sisi wana Ukonga, maanake unakuta eneo moja wanaweza akauziwa watu watatu, wanne, watano, kitu ambacho si sahihi, na viongozi wa serikali za mitaa ama wajumbe utakuta wanahusika. Hiki kitu kwa kweli kinatuumiza sana wana Ukonga. Pia baadhi ya sehemu umeme haujafika, nguzo ziko barabarani, lakini kutoa nguzo barabarani mpaka kufikisha waliko wananchi ni gharama kubwa, kwa sababu nguzo moja ni 520,000. Sasa mtu inabidi agharamie nguzo mbili, tatu, nne. Kwa Mtanzania wa kawaida kwa kweli inakuwa na mkosti, lakini tukipata ule umeme tulioahidiwa wa REA ambao tayari nguzo ziko barabarani, wakatusaidia kupunguza gharama za hizi misimu ya umeme, itakuwa nguzo za umeme itakuwa imetusaidia sana wana. Hivyo ndio vipaumbele vyangu vikubwa ambavyo